Ni nani wa kuzingatia Qur'ani? Lakini wako wapi wasomaji wa Qur'ani? Lakini wako wapi wenye kufuata kitabu cha Allah kwanza, alafu sunna za Mtume Muhammad? Allah anatuambia, na hakuna makosa kwenu ikiwa mtawaonyesha wanawake walio edani ndani ya eda, mkaonyesha ishara kwa mbali ya kuwataka wakimaliza eda kuwa mna nia ya kuwaposa na kuwaoa, au hilo mkalifikiria moyoni kwamba huyu mimi nitamuoa eda ikiisha, lakini la kwako mwenyewe moyoni, lakini la kwako mwenyewe moyoni. Alima Allahu annakum satadhkurunahunna, Allah anajua mtawawaza, utamuwaza yule mwanamke, unamweka kichwani, unamzungumzia, huyu ndio mwanamke wa kumuoa, wacha nimsitiri huyu, ni mjane, nichukue na mayatima wake, si tatizo madama ni la kwako la moyoni. Walakin la tuwaiduhunna sirra, lakini msije mkawekeana ahadi na hao kina mama, ahadi ya kuoana, wenyewe wanaita promise. Msipeane habari ya promisi. Kwa nini? Wamo ndani ya eda. Kwa nini? Wamo ndani ya eda. Kumweka wazi mwanamke, tena mtu mwingine hana haya, anamsemesha hata akiwa ndani ya eda kwa simu na maneno yote ya kimapenzi. Tulia tu, hapa umefika, utapona madonda yote. Tapeli mkubwa wewe, tapeli mkubwa wewe. Sasa kufungua waziwazi haya maneno kwa binti yule aliyomo ndani ya eda ni makosa na haifai kumposa mwanamke na kumweka wazi kuwa na kuoa au nitakuoa au nataka nikupose madama yumo ndani ya eda. Ama ishara za mbalimbali Qur'ani haikukataza. Qur'ani nasema na wala msiazimie kufunga nao ndoa mpaka eda yao iishe. Qur'an nasema na wala msiazimie kufunga nao ndoa mpaka eda yao iishe. Halikadhalika tunaweza tukapata istimbat kupitia katika aya hii, walakin la tuwaiduhunna sirra, lakini msiweke ahadi baina yenu na wanawake ya kuwaoa. Leo hii vijana wanapendana mitaani, mashuleni, mavioni, vyuo vikuu, wamependana, wameozeana, kila mmoja kafa kwa mwenzake. Nitakuoa, afadhali nitakuoa utanioa, tutaoana, tutaoana. Wakati anayeoa ni mmoja na wakuolewa ni mwingine. Mikakati, mipango yote wamepanga, hali ya kuwa mwanaume yule hajawasiliana wala hajapewa ridhaa ya kuweka mahusiano hayo na binti yule. Wali mzazi wa binti yule hana hili wala lile. Hakika hiyo pia haifai na ni haramu. Habari ndiyo hiyo kutoka katika mimbari ya vetenari siku ya leo. Habari ndiyo hiyo kutoka katika mimbari ya vetenari siku ya leo.